Mama zetu wa upendo wa jasho na damu, na wala hatuhitaji macho ya rohoni kulitambua hilo. Ya nyama tu yanatosheleza mama. Natamani kukuambia uingie YouTube msikilize Peter Msechu na wimbo wake wa Mama, lakini simu yako ya kufinya inaruhusu kufanya mambo machache tu. Hata hivyo, ule si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mama yake. Ningebarikiwa kuimba, ningekuimbia zaidi yake na kukupa sifa unazostahili wewe. Mwanao nimekuwa mama, ingawa sijafikia yale mafanikio ulioniombea niwe nayo kwa wakati huu. Natambua mimi si msaada mkubwa kwako kushinda mkopo wa vikoba unaofanya kama mshahara kuuchukua kila mwezi, lakini usimamapo mbele ya marafiki zako huchoki kujivunia na kuutaja uwepo wangu mjini. Natambua hali ni ngumu mama, da, lakini usichukue mikopo kausha damu. Tafuta yangu ni ya kudra mama. Ujira wangu ni 200 baada ya kupakia abiria kwenye daladala. Ndio tumaini pekee ninaloliishi mjini, na hata nikihitaji backup nasongesha na M-Pesa. Mimi si wa gari wala nyumba wala vitu vya dhahabu mama. Kitenge changu mara moja kwa mwaka ndio zawadi pekee ninayoweza kuimudu, lakini furaha yako juu ya zawadi hiyo iko juu sana, na huchoki kuniweka kwenye maombi yako ya kila siku. Naamini hii ndio sababu naishi hadi leo. Sitaki kusema nani kama mama, nisije kukosea upande wa pili. Najua unajiuliza juu degree yangu niliyopambania tangu vidudu mpaka chuo kikuu. Ni haki yako mama, na hata ile siku ulioniuliza kwa hasira kama kweli vyeti vyangu ni halisi au nimefoji, ilikuwa ni haki yako mama. Ni vile moyo ulishindwa kuvumilia kashikashi za mawazo ya akili. Nilitambua hilo licha ya kuwa iliniumiza moyoni, lakini nikaikumbatia kwa tafsiri ya upendo. Soko ni gumu mama, huku mtaani tuko wengi wenye sifa na vigezo vya kufanana vile vile kama nilivyo mimi, lakini wote jibu letu ni moja. Tukiulizwa tutafanya nini mjini, tunapambana. Ni heli mimi wa ujira wa stendi. Kuna akina dada wanajiuza mama, na wa kiume wanaolewa siku hizi. Da, sitaki kusema wao si riziki kwao, ndio wameamua kupambana hivyo mama. Hata yule mtoto wa jirani yetu aliyetangulia mjini kuitafuta kazi, yeye yuko bize na misokoto, haambiliki wala hasikii neno. Hiyo ni siri yako mama. Ni juzi tu amechoma mwizi ambaye begi lake lilikutwa na vyeti safi vya shahada ya kwanza ya uhandisi aliyotunukiwa miaka 8 iliyopita. Sitaki kukuhakikishia kwamba ng'ombe maskini hazai, lakini haya ndio ninayashuhudia mjini. Mapambano yangu katika kuitafuta kazi ni makubwa, lakini naambiwa CV bila connection ni gazeti tu. Da, zidisha maombi mama. Ni kweli nimepoteza kila kitu, lakini sijapoteza imani yangu na matumaini yangu. Maombi yako yana nguvu mama. Kuna watoto huku mjini hawatambuliki kwa majina yao, wanatambulika kwa makundi yao mama. Unasikia panyarodi? Ni juzi tu wamenikosa na ubapa wa upanga. Na chokoraje, hawa hawana pakula wala kulala, wao ni wajaani na miferejini. Wakati ukimwomba Mungu niepushe na hayo mwanao, niombee pia, waombee pia waondoe katika hali hiyo mama. Wapo walioniambia kuishi maisha ya umasikini ni maamuzi yangu tu. Nilipowauliza kwa nini, wakaniambia shortcut zipo nyingi na mji huu una mabango ya waganga wa utajiri kila pahala, lakini kwako uliniambia hayo yote ni haramu. Katika imani yako ulinifundisha kwamba nitabarikiwa mjini na shambani, nazitafuta baraka zangu mjini, nikizikosa nitazifuata shambani. Niombee mama.